Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. William Ruto mahala popote yupo na serikali yake ya Kenya Kwanza wako na wasiwasi kuhusu mikutano ambayo Rigathi Gachagua anapanga na anafanya nyumbani kwake Wamunyoro, Nyeri County. Tangia Gachagua aondolewe madarakani, amekuwa akimnyima William Ruto usingizi, lakini hili William Ruto anaweza akakosa kulala. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi huu wa sita, kuna picha ambazo zimetoka Wamunyoro, hizo ambazo naziona hapo, magari yakiwa yamejazanwa parking site Wamunyoro nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Kumbuka kwamba Gachagua alisema kwamba baada ya mkutano wa Kakamega na Western part region, ataanza kikao cha nyumbani cha mazungumzo, mashauriano na viongozi mbalimbali kote nchini wakipanga kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa mtazamaji wangu, serikali ilichukulia Rigathi Gachagua aliposema kwamba ataanza mikutano wider consultations, walimchukulia kama mzaa mzaa. Kumbuka kwamba these are the same government ambayo ilisema kwamba Gachagua atasaulika chini ya wiki 2. Sasa Wamunyoro imeweza kugeuzwa na kukua makao makuu ya siasa za hapa nchini na za Rigathi Gachagua. Viongozi wote wa upinzani wanaelekea Wamunyoro. Anyone who wants to engage in politics from opposition is on his way to Wamunyoro. Leo peke yake hizo ndizo picha za mikutano upande wa Wamunyoro. Sasa baada ya kuondolewa madarakani, na kuambia mtazamaji wangu, Gachagua aligeuza nyumbani kwake Wamunyoro kuwa makao makuu ya kisiasa, kwa sababu aliona kwamba Nairobi watakuwa wanakimbizana na serikali. Serikali haitaki mtu ambaye anawanyima usingizi. Kwa hivyo these people ambao Rigathi Gachagua aliweza kupatana nao, mfano hii leo, sio wanasiasa peke yake, wafanyabiashara pia wako ndani, wahubiri pia wako ndani, tuko na common mwananchi. Yani Gachagua alisema kwamba anataka kufanya mikutano ili kukusanya maoni kutoka kwa viongozi, wananchi na viongozi wa tabaka mbalimbali, iwe viongozi wa makanisa, iwe viongozi wa wafanyabiashara, wale ambao wamechoka na utawala huu wa Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba Wamunyoro imeweza kugeuzwa, imekuwa brandi. Sasa hivi ukitaja jina Wamunyoro Kenya, watu watajua kwamba unazungumzia Rigathi Gachagua. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kujua kile ambacho Gachagua alikuwa anafanya hapa ni kujenga muungano wa mwaka 2027. Yeye mwenyewe alisema kwamba baada ya mahakama kutoa maamuzi, High Court kutoa maamuzi ya kushikilia kwamba Gachagua aliondolewa madarakani constitutionally, Gachagua alisema kwamba imebidi sasa arudi kwenye meza afanye majadiliano na watu mbalimbali waunde muungano Watoe candidate yule ambaye atakuja kugombea kiti cha urais na yule ambaye atakuja kukaa deputy president. Kwa hivyo hapa wanataka kuunda na kujenga muungano mpya ambao utakuja kumchukua William Ruto nyumbani. Kumbuka kwamba ndani ya upinzani tuko na viongozi mbalimbali. Tuko na akina Sifuna ndani ya muungano wa Linda Mwananchi. Tuko na akina Maraga, tuko na akina Caleb Amisi ambao wamekataa kufuata Sifuna. Tuko na watu mbalimbali. Tuko na akina Wajackoyah, watu wengi. Gachagua anataka kuweza kuwaleta pamoja, waketi chini, awasikilize maoni yao ni yepi kuhusu kujenga muungano ambao watamwachia candidate mmoja aweze kumuonyesha William Ruto kivumbi, kwa sababu huwa wanasema kwamba a united coalition and a united opposition is better to remove the president from power than a disunited opposition. Mahala ambapo maybe utapata yule anataka kufanya hili, anataka kufanya hili, kila mtu anataka kukaa kwa ballot. Sasa hapa ni mahojiano na mazungumzo ya uchaguzi wa mwaka 2027 ambapo mahala ambapo walikuwa wanajadiliana. Vile vile kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Nimekueleza walikuwa wanapika muungano wa mwaka 2027. Kitu kingine mimi nimeona Gachagua anataka kulinda washirika wake na washirika wa upinzani. Wengi bado wako serikalini. Kuna washirika wa Gachagua ambao wako serikalini bado hawajaweza kutoka pale. Hivyo mikutano ya nyumbani ni siri. Serikali haitajua mtu fulani alikuwa kwenye mkutano, mtu fulani alikuwa kwenye mkutano. And that is the reason as to why kama umekuwa ukifuatilia tangia hii wiki ianze, Gachagua aliporudi Wamunyoro kuanza mikutano ya kisiri kwa siku 45 zijazo, haujawahi ona picha zake mitandaoni na wale ambao amefanya nao mikutano kutangaza kwamba so and so came to my Wamunyoro residence tukafanya mikutano. Hauwezi ukaona. Ni kumaanisha kwamba Gachagua anafanya mikutano na watu kutoka sehemu zote. Kuna wale ambao wako kwa serikali ambao wanataka kuingia upinzani, lakini wanataka kubaki kwa serikali, wakulie kulie kidogo, wakisubiri uchaguzi ukaribie. That is the reason as to why anafanya mikutano ya kisiri na hauwezi ukaona picha, ili kulinda washirika wake wasije wakawa victimized, wasianze kupigwa vita, oh, tulikuona Wamunyoro na kitu kingine. Vile vile Gachagua anataka kuepuka state surveillance. Gachagua amekuwa akisema kwamba huwa anafuatwa na serikali. Kwa hivyo kipindi ambapo anafanya mikutano nyumbani kwake ya kisiasa, anaepuka kufuatwafuatwa. Nanielewa? Namba mwisho, mimi ninaona Rigathi Gachagua anataka kutest akili ya serikali, kwa sababu hangeachilia picha za wale viongozi ambao walienda kwake kutoka tabaka mbalimbali, biashara, wa makanisa, kutoka kwa serikali, kutoka kwa upinzani. Aliachilia picha za magari ili kuambia William Ruto kwamba safari bado, mliniondoa madarakani, sasa kuna kitu ambacho ninapika. Sijui wazo lako ni lipi, ila William Ruto asipochunga anaenda nyumbani asubuhi na mapema 2027.